Kwenye kazi kuna vitu vinafurahisha, kuna vingine vinakera, kuna nyingine vipo katikati, kuna time vinakuja vinakataa.
Mm. Yeah. Yeah.
Kitu gani kinakukera sana kwa bosi wako Harmonize? Yaani kidaa noma.
Kinanikera.
Mchane, twende sawa hapa. Hawezi akawa na mazuri yote bwana.
Mm.
Kitu gani kinaboa kinoma kwa Harmo bwana ukikaa naye?
Unajua hapo sasa inabidi uongee ukweli kutoka moyoni.
Twende.
Sasa ndio sio vitu vingine.
Yeah.
Sasa hapo lazima ufikirie kidogo. Ni kitu gani ambacho huwaga naboaga yani. Unajua sisi binadamu bwana. Sawa.
Hatuwezi kuwa perfect muda wote.
Sisi binadamu hatuwezi kuwa perfect muda wote.
Yeah.
Sawa. Yaani kuna muda mtu anaweza akakufanyia kitu yani ukamind yani, lakini kwa sababu ni kazi na unafanya kazi afu ni bosi wako. Afu pia ndio ile kwamba mtu jue ushaishi naye kwa muda mrefu. Ushamjua mtu weakness zake. Sawa. Alafu kuna muda mtu anaweza akakufuata akakupa neno fulani kwa muda ambao hata wewe mwenyewe kiakili yako haipo sawa. Inakuboa.
Ah, ni mtu wa maneno mapya sana.
Hamna, inaweza tu siku ikatokea tu mtu akwambia, afu mwanangu Jabu fanya hivi.
Maneno ya bandarini.
Mbona wewe mwanangu ufanye kitu gani bwana wewe hivi na hivi na hivi. Kumbe hajui pale alipokupa ile neno kama wewe binadamu, afu pia kwa ule muda unafikiria kitu kingine. Kwa hiyo yani inakuwa kama inakudiscourage ndani ya akili yako. Lakini unaona bosi wangu utafanyaje? Ah, poa bro. Hata kama kitu kimekuboa, lakini inabidi tu muitikie fresh ili maisha yaende. Unajua katika maisha lazima tujifananishe. Yaani lazima kwanza nakumbuka hata kauli ya mamangu anasema, kwani kuna kaburi la mjinga? Yaani kuna sehemu ambayo mtu kafa imeandikwa huyu alikuwa mjinga. Hakuna. Kwa hiyo na imani sometimes inabidi uwe mpole, uwe nini mradi maisha yaende. Yaani ukijifanya mjuaji wa kila kitu, maisha yatakuwa hayaendi. Ushaona? Kwa hiyo inabidi sometimes uwe tu mtu wa kusikiliza, unatulia tu fresh, maisha yanaenda. Hivyo.
Kwa hiyo Harmonize anaboa ni kwamba kuna time aangalie, yani tunataka sehemu kile ambacho huaga kinakukera kwa Harmonize.
Kila mwanadamu anaboa, hata mimi pia namboa.
Mimi ukiniuliza kitu ambacho huaga kinaniboa kwa bosi wangu ninacho.
Unacho.
Yeah, ila nataka nijue leo kitu gani wewe kinakuboa sana kwa Harmonize. Tabia fulani hivi ya Harmonize, da, sema bosi tu lakini da.
Lakini mimi pia naweza nikasema, yaani hicho kitu ambacho kinaniboa nikikifanyia kazi baadaye kinakuja kuletea matunda fulani. Sawa, kwa sababu mimi mpaka leo nimefika hapa nafanya naye kazi mpaka leo unaona nafanya kazi nzuri sijui nini. Yaani nishasemwa sana.
Ah, sasa umeona?
Yaani hiyo kusema
Mm.
Yaani hapa ndo alishindwa kutuambia.
anaweza siku
Amo anasema
Yeah.
akaja tu, wenzako wanafanya hivi
mno.
Mm.
wewe huoni. Wenzako wanafanya wewe huoni. Sijui na nini? Ah, bro hivi na hivi. Yaani unaona hivyo vitu vinakuboa. Lakini sasa vinakuboa kwa huo muda, lakini ukitumia muda wako vizuri, ukakifuatilia nilichokwambia, kinakuletea matunda mazuri. Unaona, kumbe ni kweli. Sasa ndio maana nimerudi pale pale kwamba hakuna kaburi la mjinga.
Amo ni
Sasa kwa mfano bosi ananifuata, sikiliza nikwambie, ona mwenzako alichofanya huyo. Ona kala alofanya ile. Sasa pale, bosi unanichanganya, achana na mimi. Sasa jabu kazi itafika hiyo kweli?
Mm.
Itaenda kazi. Kwa inabidi poa basi bro, nitaifanyia kazi, nitumie basi. Lakini hapo umemind roho.
Mm.
Kwa hapo umemind. Nitumie basi, nakutumia, baadaye unatulia kwa muda wako, unaifanyia kazi kile kitu. Alafu baadaye unakuja kuangalia sasa katika mitambo yako, mtambo wenyewe kama inakuja kama inakataa. Unajua ile mtambo hapo, ushaona?
Unajua wakati tunapiga story nilikwambia walishai kuzinguana mbele ya macho yangu usongee.
Mm.
Sasa hapa naanza kuelewa. Hamu anaongea bwana.
Maneno ni mengi.
Ah, ye. Jambo lake lisipoenda. Oh, that's obvious.
Umepata nani ile?
Nimempata bwana, hiki ndo kitu ambacho kina kwa mwanangu Jabu.
Oh yeah. Lakini kwenye kazi kutokana na kwamba tayari ni bosi na yeye ndio ambaye
Nisikilize.
Si ndo anataka jambo lake tena. Sasa utafanyaje?
kaka unafanyaje?
Inabidi liende.
Kweli.
Weka moyoni tu, tembea mbele.
Jabu sio wote watoto wa kitaa unajua Na mtando umetutunza.
Yeah. Sana sana, of course.
Na umetufanya tuwe wagumu na wagumu tunadumu.
Yeah.
Sasa issue ni hivi. Hapa bwana uwaga tunawapa nafasi washikaji wa mtaani watuambie wanachotaka kukisikia kutoka kwa mtu ambaye tuko naye.
Yeah.
So ripoti za mtaani mimi nakuja nazo kama hivi. Ripoti za mtaani zinasema sasa hivi anaishi ambaye competitor wa kwanza wa Diamond ni Harmonize. Ndio mtu pekee ambaye yupo naye level moja na wanashindana. Wewe unaonaje?
Mimi bwana kuongelea hilo jambo kiukweli siwezi kuliongelea. Kwa nini? Kwa sababu hilo je ni jambo la mtu tayari. Alafu mimi sipendagi kuongelea jambo la mtu.
Hasa hapa tunajadiliana kama mtaani, yani kama vile tuko mtaani. Kama vile ambavyo mimi nimetoka kwa wanangu mtaani, tulipigia story.
Tumelifikisha hapa.
Yaani sasa wewe jitoe kwenye videographer wa nani? Ile mtaani wewe unavyokutana na zile story.
Danzo ipoje? Yaani mimi hapa nikiongea kwa sababu mimi tayari nipo katika upande.
huo huo. Yaani mimi nipo katika hiyo sehemu, nipo katika hiyo industry. Alafu nipo na mmoja wapo ambao wewe umemtaja hapo.
Mmemtaja.
Sawa. Kwa hiyo nikimtaja huyu nitakuwa na base huku, nikimtaja huyu na base huku. Haya mambo mimi hayanihusu, inabidi niaache kama yalivyo.
No.
Lakini ningekuwa mimi mtu wa mtaani, sijuani labda na Harmonize, sijuani sio na nani, ningelitamka tu. Lakini hapa siwezi kuongea chochote. Kwa sababu nitakuwa mimi ni mchochezi sasa.
Utaonekana una take side. Kweli.
Mimi ni mchochezi wa mambo. Kwa hiyo lazima niache. Haya ni mambo yao. Hawa watu uliowataja ni mambo yao wenyewe.
No.
Mimi nafanya mambo yangu ambayo yananihusu na bosi wangu Danzo.
No.
Tunaelewana kaka?
Nakuelewa bwana.
Nashukuru sana.
Eti Kitaki nasema Harmonize ni mshikaji ana hela sana, tajiri fulani hivi, na tukimcompare na tukimweka kwenye level ya wasanii 10 anaweza kakata kwenye top 3.
Hiyo ni mitazamo ya watu wanaona. Kwa sababu mpaka mtu anasema Harmonize ana hela na nini, si anaona mambo anayofanya na nini. Labda.
Wewe unaonaje?
Sasa utabishana vipi na kitu ambacho kinaongeleka labda na nini? Mimi sijui account yake na shilingi ngapi. Japo ni mtu ambaye nazunguka naye, nafanya naye kazi, lakini sifahamu. Kwa hiyo labda kama kuna watu ambao wanasema hivyo Harmonize ana hela, inawezekana.
Inawezekana, eh? Washikaji wa kitaa pia walitabiri na mpaka leo wanatabiri kwamba baada ya Harmonize kuondoka WCB maisha yake yatakuwa makubwa, yatakuwa marefu, hayatafikia ndoto zake.
Yeah.
Watu wa mtaani hao tunawajibuje?
Watu wa mtaani. Mimi binafsi naweza nikasema kwamba kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu mzee. Kesho yetu, yaani kesho yako mwanadamu yote anajua Mwenyezi Mungu. Sababu hata ulipofika, hata hapo ulipo, wewe ulikuwa hujui, lakini umefika.
Kweli.
Kwa hiyo hata kesho yako tambua uifahamu. Kwa hiyo chochote kitakachokuja kutokea, mimi na imani moja katika maisha yangu, nasema kwamba chochote ambacho kinatokea katika maisha yangu, basi sio mimi au sio mwanadamu mwingine mwenzangu, yani Mwenyezi Mungu yeye ndo kataka iwe hivi.
Ni Mungu.
Ushanaelewa? Sometimes kuna mitihani mingi mtu unakutana nayo, mambo ni mengi unakutana nayo, lakini unaona kwamba sio mwanadamu.
Yeah. Yeah.
Japo wengine imani zao ndogo wanaweza kusema da nimerogwa, lakini mimi binafsi nasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo kaamua iwe hivi na ndio kapanga iwe hivi.
Nice. Nice.
Kwa hiyo hivyo mzee.
Nice. Kitaki nadai Harmonize ni mtu wa madem sana.
Harmonize kaoa kaka na mke wake, kwa hiyo siwezi kuliongelea.
Sasa ndo kitame sasa mimi nazuiaje watu kusema mtaani? Mimi nakuletea kama yalivyo.
Labda washamuona mtaani kwao akiwa anapita pita nini na
Mimi naleta kama yalivyo mtaani. Mimi naleta yani kama yalivyo mtaani.
Alafu tunarudi pale, hayo ni mambo ya mapenzi, hatuwezi kuyaingilia.
Sasa wewe si uko naye, watu mtaani wanataka kujua.
Nipo naye sawa, lakini mimi najua kabisa kwamba yule kaoa. Kwa hiyo kama ana mambo yake anafanya mimi sijui, labda anafanya kipindi mimi sipo. Kwa hiyo siwezi kuongelea, mimi najua bosi wangu na mke wake. Ndoa wewe sio umeona ndoa tumepost mpaka clip, mimi mwenyewe ndo nimeshoot. Hujaona?
Nimeona kakaangu, wewe nimeona.
Sasa
Mimi si ndo nashangaa sasa mtaani kwa nini unasema haya mambo eti?
ndo nashangaa sasa. Kwa hiyo sasa ni mambo kwanza ndo kwa nimeyasikia kwako kaka.
Ah, kumbe naona unashangaa. Haiwezekani.
Ndo kwa nimeyasikia kwako. Mimi ujue niko mbali sana masuala ya ma TV, ma radio sisikilizaji, niko mbali sana.
Ah, ndo maana ya na Instagram na nini.
Labda ni muda mwingi ma Instagram na nini hivyo, lakini sasa haya mambo kaka sijai kuyaona kwa mimi kipindi nakaa naye sijai kuona. Kwa kama haya mambo yapo labda mimi kipindi sipo naye, lakini mimi nikiwa naye hivi nazunguka naye miaka yote, mimi najua mke wake ni mtu mmoja tu ambaye kamuoa kihalali, na nadhani kila mtu kaona lile swala. Au kuna mtu hata kama mtu ambaye hukualikwa kuwepo, hukuhudhuria maybe katika ile shughuli, lakini nadhani umeona clip, picha zimepostiwa sio nini, si ndio? Vyeti kila kitu. Sasa nitasemaje sio kuna nini? Kwa hiyo tuachane na hilo kwanza, tuendelee mbele.
Hili swali huwa nauliza, nilishawahi kumuuliza Harmonize, lakini nimekutana nalo pia kwenye Kitaki na Dai na natakiwa nikuletee pia. Kitaki na Dai eti Harmonize anaajiri sana wa Makonde na kinadai pia hata wewe ni Makonde, ndio maana uko kwa Harmonize.
Yeah. Hamna. Kwa hiyo wote walikuwa pale ni wa Makonde?
Ndio hivyo Kitaki nasema.
Hamna. Mimi nimekutana naye Amo. Tena mpaka leo ninavyokuambia. Amo yani sio nikwambie. Nimeishi naye takriban hata mwaka, sio miaka mingapi, hajui hata kabila yangu. Akiniambia nini, mimi naambia mimi hapa hapa da. Kwa na kutoa katika hiyo akili uliosema hivyo. Japo mimi mamangu mimi ni Makonde. Babangu marehemu babangu alikuwa Mwela, lakini ni watu wa huko huko kusini. Lakini mimi nimezaliwa hapa Bonia hii, Mwananyamala hospitali, Mnyamwezi ndo nimezaliwa.
Hapo tu.
Mwananyamala hospitali hapo, mimi mpaka ukuaji wangu wote ni hapo tu chini Mwananyamala mchangani. Ndo ukuaji wangu wote, upumbavu wote mpaka najitambua. Gongo la Mboto huko Ukonga nimehamia miaka fulani hivi 2008 ndo
Juzi tu.
kwenye kutafuta.
nimehamia Ukonga official. Au sio ndo pale naanza kujitambua na kila kitu, ushanielewa.
Na. Yeah.
Lakini mimi nimezaliwa hapo, naelewa hapo. Kwa hiyo kwanza mimi sipendagi kuongeleaga mimi ni kabila gani. Kwa hiyo mimi najua mimi ni Mwela.
Babangu mimi ni Mwela, mamangu ni Makonde. Kwa hiyo mimi nafuata kwa baba, mimi ni Mwela. Lakini ile swala sikuwahi kumwambia Konde hata siku moja kama mimi ni mtu fulani. Ila alikuja kugundua siku hii moja, kuna siku nilikuwa naumwa akaja nyumbani. Kwa sababu nilikuwa nakaa nyumbani kabisa kwa mama. Alivyokuja bi mkubwa akaanza kuongelea Kimakonde. Ndio akaniambia, "Ha, kumbe bi mkubwa Makonde chizi." Nikamwambia ndio hivyo bwana. Lakini sikuwahi kumwambia.
Yeah. Kitaki nasema Harmonize alipiga show kali sana nyumbani kwao kule siku ya kufunga mwaka.
Yes, mmeona?
Lakini tumeona, lakini Kitaki nalalamika eti mapokezi yake mbona yalikuwa kama yanahusisha nguvu za giza na nini, kuchinja mbuzi ili kupakwa damu.
Ni mila. Mila na desturi lazima zifuatwe. Unajua sisi vijana sasa hivi hatutaki kufuata mila. Kwa hiyo zile ni mila. Wazee wameona huyu kijana kwa nini lazima akija afuate mila. Mila zao ndo zile za kabila yao kaka. Na kule ni kwao kabisa alipozaliwa. Kwa hiyo lazima afuate mila, sio uchawi ule. Zile ni mila. Kwani mila ni uchawi? Sidhani kama ule ni uchawi. Kama ungekuwa uchawi ungefanyika hadharani. Ushawahi kumuona mchawi?
Mchawi.
So unasikia tu mchawi, mchawi, ushawahi kumuona?
Naambiwa
Sasa iweje sasa mtu mchawi afanye mambo yake hadharani?
No, na hatari haya.
Hatari hao.
Bana Kitaki medai na mimi nimeyafikisha kama yalivyo.
Of course.
Nashukuru sana kwa majibu yako Jabulani.
Nashukuru pia kaka.
Harmonize ana tattoos nyingi sana kwenye mwili wake. Naona wewe una tattoos pia. Zina maana gani tattoos zako?
Yeah, of course. Tattoo. Mimi nimechora, tunajua kama hii nimechora kamera, hizi ni kamera. Kwa sababu unajua sasa hivi ukiangalia naishi kupitia kamera, yani unajua ndio maana mpaka nimefikia hatua ya kuchora kamera sijui na nini. Yaani kwamba maisha yangu yote mimi naishi kwa sababu ya kamera. Kamera imenifanya niwe hapa. Kamera imenifanya Danzo umenijua. Kamera imenifanya Phil anijue. Kamera imewafanya watu wengine wamfanye watu Jabu wamjue kupitia kamera.
Bana boy.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sasa hivi nakirespect. Kamera imebadilisha maisha yangu.
No.
Sawa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nakirespect. Hivyo.
Bana Jabu, tutize kwanza na mimi nilipata nafasi ya kusikiliza ngoma kadhaa kwenye album ya Harmonize. Ni Konyo.
Hatari.
Ila wewe ulizionaje? Tuziongelee kidogo. Album ya Harmonize unahisi Afro East unaionaje
Afro East.
Ah, ni moto.
wewe?
Ule ni moto. Kwa hiyo tusikilizie tu mabomba yatakayofumuka. Mimi nadhani wanangu ambao yani watu ambao labda wanapenda mziki mzuri, wanampenda Konde Boy, wanapenda mziki wake, mkae tu anytime mziki unaweza ukaachiwa, mziki mzuri uliojaa vizuri utaachiwa. Mziki uliofumuka.
Jabu angekuwa msanii sasa hivi angekuwa na collab nyingi za Nigeria.
Ah, noma. Bana boy, sijui ni
Kwa sababu gani?
Yemi Alade, Young Skulls,
Skull ya nani yule anaitwa Young Skulls, Yemi Alade,
Scars.
Falls, DJ
Falls. Ah.
Noma.
Neptune.
Noma, sema sasa ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ndo anapanga kaka. Yaani wewe sasa ona, ningekuwa na mimi msanii nisingekutana nao hawa watu.
Mungu
Lakini kwa kuwa mimi ni videographer wa msanii, kuona mimi ndo napata nafasi ya kuonana nao.
kweli.
Basi msanii wa Konde anampeleka nchi tofauti tofauti naye kumtengenezea experience.
Tunaelewana eh? Ndio hivyo sasa ndo nakwambia.
Asema asingekuwa anatembea naye muda wote kama ambavyo anatembea na Jabu sasa hivi.
Yeah, sure.
Kweli sasa. Bana Jabu, kuna maisha ambayo tunatakiwa tuifahamu. Labda una biashara, tunatakiwa tujue una
Na mimi nilikuwa nataka nigusie hapo kidogo kwenye ngoja.
Na mabiashara yangu fulani hivi.
Kwenye t-shirt mzee wangu.
T-shirt zangu saa mwaka jana nadhani ni swala tu dogo liishe pap nichukue mzigo, lakini kuna mambo yaliingiliana kutokana na mimi ofisini na ofisi ninayofanyia kazi na maisha yangu kwa ujumla, kuna mambo yaliingiliana.
Nafikiri mwaka jana tuliongea sana. Ikawaje?
Kwa hiyo huo mpango upo pale pale, nasubiri tu muda, kwa sababu sasa hivi ofisi zina mambo fulani yanafanya kiofisi, sitaki kuyaingilia kwa sababu haya ni mambo yangu personal. Sitaki kuingilia, wanataka tumalize mambo haya. Ofisi itakapokuwa imepoa, nina uwezo sasa wa kuachia project zangu, ila ni jambo ambalo hii ni dream yangu, lazima niitimize bro.
Kweli.
Yeah.
So any business tunatakiwa tuijue.
Ni hivyo tu. Ma business yapo mengi. Unajua mtu unakaa una plan, ila mimi na plan, Mwenyezi Mungu akija kubless na plan ya kufungua kefu fulani hivi ambayo kula vyakula nini. Yaani napenda, yaani na nitakuja kufungua hiyo kefu fulani hivi ambayo kuna misosi nini, lakini classic.
Amen.
So na new tu kefu ya na yani hiyo kitu ninayo plan yangu.
Hapana.
Kwa one day nitakuja kufungua tu Mwenyezi Mungu akija kubless.
Nice. Kubwa sana. Kuna mchongo hapo ulisema Harmonize alisema baada ya mwaka hautaisha afu mwaka ukaisha. Hem tumkumbushe tena bwana.
Hiyo nishamkumbusha kiutu uzima, ataelewa.
Bwana Konde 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 Konde. Mwenetu bwana, mwaka umeisha huu.
Ataelewa kaka. This is 2020 now. So ataelewa.
Ata
Anajua japo mimi naishi maisha gani. Anajua kijana wake anahitaji kitu gani. Kwa hiyo atajiongeza, atafahamu kama mtu mzima atajua. Najua situation zake, najua. Kwa hiyo mwenyewe atajua.
michongo yake unaielewa.
Najua yani
Wanajuana, ndio maana ameongea kiutu uzima.
Wanajuana, ataelewa.
kiutu uzima
Kubwa sana.
Nashukuru sana.
ataelewa.
Nice. Tumepiga story mingi sana mwanangu.
Of course mwanangu.
Sema kuna vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine tuliviacha.
Kama
Tukashindwa kuviongelea na ulisema da nikifika kwa Danzo pale itabidi tupige story na Philly na nini na nini. Hem, tuviweke sawa sasa hivi.
Mi nadhani kama niko sawa tu, labda kama kuna vitu ambavyo unahisi una mahitaji ya kuvijua labda kutoka kwangu fresh, unaweza ukaniuliza.
Hivyo hujawahi kuanza kufungua labda shule hivi kuwafundisha machalio wanaokuja videos jinsi ya kushoot, kuedit?
Yani unajua kuna dream. Yani umeona mimi dream hizo nazo kubwa. Yani hizo dream nazo sana, lakini kuna vitu je vinahitaji mkwanja mwingi sana kuweza kufungua hayo mambo. Kwa hiyo sio vitu vya kuviongelea ongelea, inabidi utulie kwanza. Utulize, utafute hela ya kutosha ndio uje kufungua.
Time pia nasafiri sana, wanafunzi watakuwa wanabaki wenyewe tu
Yani lazima niandae watu, lazima niandae watu wa kuweza kufanya hizo kazi.
Teacher.
Lakini kitu ambacho
Hey, teacher yuko mbele huko Nigeria, wanataabika hapa mjini. Kwa hiyo
ndo hapo sasa. Kwa sababu mimi na imani kuna watu wengi, kuna vijana wengi na inspire, kuna vijana wengi wapo mtaani wanatamani kufanya kazi kama mimi leo ninavyofanya. Naonaga nakutana nazo DM kibao, lakini nashindwa kuzireply kwa sababu sina uwezo wa kuwasaidia kwa sasa.
Noma sana.
tuendelee kuwapongeza wasanii ambao wanazidi kuwaheshimisha mavideographer na kuifanya pia fani hiyo hapo iendelee kuonekana kubwa na kuthaminika pia kwa kipekee zaidi Tanzania, kwa
Yeah. Iende kuonekana ina thamani. Yes.
Yeah.
sababu tunaona kwa wenzetu, umesafiri nchi kama Nigeria na nchi tofauti tofauti, umeona mavideographer ambao wanaishi na wasanii na ni tofauti kidogo na ambavyo tulikuwa sisi, kidogo inazidi kuongezeka na imani inazidi pia kuwa kubwa kwenu.
Sana. Yeah. Kweli.
Inabidi tena muendelee kuwa inspire vijana wengi pia.
Da, ndio hivyo. Tuna inspire vijana kama sisi ambao pia wana dream. Ila mimi kinachoniboa ni kitu kimoja. Yaani mtu anataka eti naye awe videographer, alafu mwisho wa siku yani anataka tu awe videographer afanye. Unajua watu wengi hawafanyi kitu for real. Mimi nafanya kitu for real. Sawa?
Ile passion
Yaani mtu anafanya kitu ili mradi tu naye aonekane, ajulikane. Mtu afanye for real. Mimi nafanya for real kwa sababu kitu nakipenda, ni for love.
la moyoni sasa hivi.
Mtu anafanya kwa sababu eti naye aje kujulikana. Huo ni upumbavu. Yaani mtu simshauri. Ndio vijana wengi walikuwa mtu akishamuona Jabulanti, Jabulanti yuko karibu na Konde Boy, mwanangu ningekuwa mimi, ukaona tamani na yeye eti awe kama videographer. Aje kuwa nani? Kwa hiyo mtu unakuta anapenda kwa sababu ya nini? Hivyo tu mtu ajulikane umaarufu.
Umaarufu.
Haipo hivyo. Kama mtu fani yako kitu chako fresh. Hivyo.
Okay, tulikuwa na Jabulanti, official videographer wa Harmonize kwenye exclusive interview leo Jumapili fulani hivi imetulia, lakini tukaona sio mbaya kukuletea yale mastori mengi sana ambayo kila siku unayafuatilia tu, unaona juu juu kwenye mitandao. Ni kwa ajili yako pia, stori za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia ni hapa kupitia SamMisago TV. Tulikuwa tukipiga stori nyingi sana na Jabu, umefahamu pia mengi sana kutoka kwake. Philbert behind the camera ni Mkogoti, lakini pia tulikuwa na Jabulanti Danzo.
Big thanks kwa Jabu. Jabu bwana, tunakushukuru sana kwa kuweza kufika studio kwetu. Hopefully next time tukikupigia utatucheki pia, utakuja tena kwa ajili ya my exclusivity make.
Ni nyumbani hapa kaka.
Yeah, tunakushukuru sana. Bana Philbert, mimi sina cha kusema zaidi ya kusema credits kwa mwenetu behind the camera kama ambavyo ulisema.
Ni yeye, ni yeye.
Ni yeye! Mkokoti ni yeye!
Mkogoti ni yeye.
Oh, tumeona.
Yo, tumeshakuwekea ya Chidi Benz. Hopefully utakuwa umekutana nayo, right? Kama hujakutana nayo iangalie kwa uzuri zaidi.
Mtu anakuona chizi.
Nakwambia kwa mfano ni mtu anakuona wewe chizi sasa. Wewe unamuonaje?
Mimi.
See ya.